We are on, guys. We are on. We are on. We are on, guys. We are on. We are on. We are on. Coming to three. Come to three. Shoot live. Nipe boom, tusikie makelele. Nipe boom.
Basi Rashid, ukiwa upande wa pili wa studio, tuko katika upande huu mwingine wa studio ambapo tunaendelea kujifunza mengi kuambatana na mchezo wa kabaddi, mchezo ambao ulianzia unakisiwa kuwa ulianzia katika taifa la India na unakata kati ya mchezo wa raga na mchezo wa mieleka. Na basi tutakuwa tunajumuika na timu ya kitaifa ya kabaddi yetu hapa nchini Kenya. Wameweza kuwa wenye kutuwakilisha katika mchezo huu katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu huu, na tutakuwa tunasema na wao ili waweze kutujuza tu mengi kuambatana na mchezo huu ambao tunauona mbele yetu kwa sasa. Ni kwa nini mchezo wenyewe hauna mpira hivi, ama ni mchezo wa aina gani haswa? Unaona watu washambulizi na vilevile kabisa wapo walinzi katika mchezo huu. Ni nini haswa kinachoendelea hapa? Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunakurejelea na tukiwa mwenye kuchanganulia mchezo huu wa kabaddi. Rashid.
1 point. Red out. 1 point. Red out. Red out.
Na basi unaona hapo midundo ya mieleka ya kabaddi ambayo inaendelea hapa, mpenzi mtazamaji, na sasa tutakuwa tunajumuika tu na captain ama kinara wa timu hii ya kitaifa ambayo inajulikana kama Martin, na tueleze tu ni vipi ambavyo mchezo wa kabaddi, kwanza kabisa kwa Mkenya ambaye haelewi mchezo huu unachezwa vipi, ni mchezo ulitokea wapi na ni mchezo ulianzia wapi katika ulimwengu huu, ni mchezo huu ni wa aina gani?
Kwanza nashukuru sana kwa kutualika Citizen. Kwa majina naitwa David Shilese Musambai. Mimi ndio nahodha wa Kabaddi Kenya. Vile unavyoona ni mchezo ambao ulianzia kule Bara Hindi. Wahindi wamekuwa wakiicheza kwa muda mrefu sana, na kufikia sasa dunia mzima inataka kujua huu mchezo ili ndio iende katika Olympic, tucheze All African Games. Unaona Kenya tayari tumeshaanza na hatukuanza jana wala juzi, tumeanza 2013 huko. So hapa hivi Kiwanja yote ikiwa full ni 13 by 10 meters. Inachezwa na wachezaji wa saba kila upande. Wachezaji wa saba kila upande. Kwa hiyo timu yao kuna madefenders na kuna raiders. Raiders ni kama huyu mmoja ambaye ameshikwa na hao wa saba.
Aha. Huyo nambari 45.
Huyu.
Aha.
Sasa huyu kazi yake ni kujaribu kushika mtu yoyote. Unaweza shika mtu yoyote na mguu, mkono, bora tu ni kushika utakuwa umepata point. Na ukishika mtu kule unapaswa kuja haraka sana uvuke hii mstari wa katikati huu nyeupe mweupe huyu.
Mstari mweupe ambao unaona hapa chini yetu.
Ndio
Na kwanza kabisa labda utueleze tu, tunaona uwanja huu jinsi ulivyo, kuna mistari miwili upande ule na mstari mmoja upande huu. Kuna mistari miwili upande ule na mstari mmoja upande huu. Inamaanisha nini?
kabisa. Kule kuna mistari miwili, moja inaitwa bonus line, ingine inaitwa back line. Ile ya nyuma ni bonus line. Bonus line ni hii hapa. Hii hapa inatumika hivi. Kuna wakati huyu mchezaji raider anaweza kuja afanye stepping kisha aingie ndani akanyage hapa, akikanyaga hivi akitoa na aende, hiyo ni point moja bila kushika mtu yoyote.
Aha. Aha. Kwa hiyo akikanyaga bila kushika mtu yote akanyage hii.
Yes, hapa kanyage hapa, uinue hii alafu utoke, hiyo itakuwa ni point.
Aha. Naam. Hiyo ni point.
Yes,
Na kama mambo ambavyo tunaona mtu mmoja anatokea pale, anakuja anajaribu kuwashika hawa wachezaji, na kuna wale ambao wameshikana mikono.
ndio
Hao ni kina nani ambao wameshikana mkono, na yule ni yupi ambaye yuko peke yake anajaribu kuwagusa?
kabisa. Tutaanza na hapa.
Aha.
Hawa wawili hawa wako side ya left tatu.
Nambari 10 na nambari 3. Ehe. Ehe.
Huyu ni defender, huyu Zuma Mtua ni in wake, sasa ni left in.
Zuma. Ehe. Ehe.
Alafu kuna wale centers, wale wako katikati, hao sasa ni madefender.
Aha.
Huyu mmoja akikuja hii side, kwa mfano Raider akikuja hii side, ule atakuwa anakuja, hii ndio position yake, anakuja hii side. Raider akienda ile side ingine, huyu atakuwa ana turn. Sasa kila mtu ako na role yake kwa timu. Kuna wale wanacheza upande wa kushoto, kuna wale wanacheza upande wa kulia. Na pia Raiders ni hivyo, kuna wale ambao ni left handed, wale wanatumia mkono wa kushoto na wale pia wa kulia.
Wa kushoto. Aha. Ehe.
Ndio.
Na yule mmoja ambaye nafikiri yeye ndio anatafuta point sasa.
Point. Point ya.
Yule mmoja ndio raider ama mshambulizi.
Huyo ndio tunamtumia kama striker kwa game.
Anashambulia vipi ili apate ile point?
Sasa yule anafaa kukua very agile.
Aha.
Anaweza fanya kitu yoyote hapa kupata point. Manake kupata point si rahisi. Huyu anapaswa kuwa flexible.
Aha.
Anaweza kanyaga, anaweza tumia mguu wake kupata point hapo. Unaona vile amefanya?
Aha.
Unaweza pita chini, waweza pita juu, mradi tu upate point.
Aha.
Bora kushika tu mtu. Ukishika tu mtu uko sawa na point.
Kwa hiyo ukishika mtu unaenda unagusa ile line moja.
Unagusa ile line kisha unarudi kwa timu yenu wakati
Kwa hiyo wale ambao wamesimama pale, wachezaji wanne ambao naona upande ule mwingine wa uga huu, je, wale kazi yao ni nini haswa?
ndio. Kazi ya hawa ni hawa ndio wanakuja kutafuta point. Hawa ndio tunawaita raiders kwa kimombo.
Ehe. Ehe.
Na hawa ni defenders. Nakumbuka kwa hawa defenders pia kuna wale raiders ambao wako kwa team, kwa maana team inapaswa kuwa na raiders na defenders kwa mechi.
Ehe.
Sasa wale tunawatumia kama team opposite team yenye inacheza na hawa. Sasa wale kazi yao ni kutafuta point hapa. Na ndio pia tunawatumia kwa timu ya taifa wakati tunaenda kucheza nje, wakati tunacheza hapa kwetu nyumbani.
Kwa hiyo wacha tuelewe mchezo huu. Hapa tuseme kwamba timu yote hii ni timu ambayo ni ya Kenya, lakini kuna timu mbili.
Ndio.
Timu moja huwa ina defend ama inalinda, na timu nyingine inatuma washambulizi wake.
Ndio.
Kwa hiyo timu ambayo inatuma washambulizi wake ni wepi hapa?
Timu ambayo inatuma washambulizi ni wale. Wale ndio tunawatumia, kuna wale wako na, inategemea. Wewe unaweza kuwa mfupi lakini uko sawa kupata point, zile ziko ndani kabisa, wale watu wako ndani unaweza washika. Unaweza kuwa mrefu tukutumie kushika hao wa katikati, ndio ikuwe rahisi kwa sababu uko na reach. Ukifika tu, ukitouch unapata point.
Na tangu mchezo huu uanze nimeona kwamba hapa ndani maeneo ambayo yako mekundu wanazidi kupungua wachezaji. Ni nini, ni mbona haswa wanazidi kupungua wachezaji?
Yes. Katika huu mchezo Unaenda hivi. Wakati raider ametoka pale amekuja hapa, akiguza mtu mmoja, huyo mtu anapaswa kutoka nje. Na kwa hiyo hiyo tu raid, huyu mmoja mwenye amegusa atapatiwa point moja, manake ameguza mtu mmoja na yule mmoja ataenda nje. Sasa game hii ni ya kutoana. Ukiguza huyu, huyu atoke, ukirudi au anatuma wao, anaenda pia yeye anaguza, huyo pia anatoka. Wakishika ule atarudi. Sasa ni game ya kutoana, kurudishana, kutoana, kurudishana mpaka dakika 40 ziishe.
Kwa hiyo dakika 40 ndio half ya kwanza ama dakika 40 ndio mchezo mzima?
Hiyo ni full, hiyo ni full. 20 first half, 20 second half.
Na tukirudia katika uga huu ambao uko, tunaona kuna upande wa samawati ama bluu na kuna vile vile kabisa upande wa upande mwekundu.
Ndio.
Je, kuna maana yoyote katika uga huu?
Ndio. Hapa kwa blue kuna wakati kama huyu namba 8 akiweza kutouch kiwanja, tunasema kiwanja inakuwa extended.
Naam.
Lakini wakati ile haja touch, hajashika mtu yoyote, hauwezi kanyaga hapa kwa blue, utakuwa utatolewa nje na referee.
Kwa hiyo ukikanyaga kwa bluu wakati ambapo hauja touch mtu unatolewa nje.
Kwa sababu yes, hapo utatolewa nje, manake pametengwa tu, ni pahali penye wamekupea hii allowance.
Umepoteza maki.
Ukigusa mtu waweza tumia. Kwa mfano ukiguza mtu kwa hii kona huwezi turn immediately utoke. Sasa wamekupea hii allowance, ukigusa utakuwa active. Sasa utatumia hapa kwenda mpaka upate point.
Na unapotumia upande huu, je, wale wanaweza kuja kukushika labda?
Ndio wale pia wanakufuata ili waweze kukutoa usiende na hii point moja, but ukiwa na speed unaweza toka. Ndio.
Na upande wa mwekundu?
Mwekundu sasa ndio playing ground, pale ambapo kumetengewa tucheze hizo dakika zetu 40. Unaona? Kama hujapata point huwezi kanyaga hapa, but kule ndani kwa red hapo ndio tunacheza.
Labda sasa tutakwenda tu ndani sasa, jinsi ambavyo umeshatueleza, tuingie sasa ndani utueleze nini haswa kinachoendelea huku mchezo mechi hii ikiendelea.
Ndio
Kwa hiyo wewe utakuwa unatazama na utuambia ni nini haswa kinachoendelea. Naona pale sasa ni nini haswa kinaendelea pale.
kabisa. Sasa hivi kuna kitu inaitwa timeout. Kama vile unaweza tu coach anaweza ita wachezaji wake, maybe ameona makosa kidogo, anataka kurekebisha. Kwa hiyo mchezo kuna hiyo umepewa hiyo time. Sasa utawaita uwaeleze, waambie nyinyi defense haifanyi hivi na hivi na hivi. Fanyeni hivi tutapata point moja.
Ni kama ambao wako
Hivyo ni hivyo. Vile wako hivyo sasa.
half time hivi.
Sasa hiyo si half time, ni inaitwa time out. Time out. Unaomba referee, referee anasimamisha time, alafu unaongea na wachezaji wako.
Au kuwapa tu ushauri. Kwa hiyo sasa wanapokea ushauri wa jinsi ya kulinda pointi zao, na wale wengine pia wanapokea ushauri jinsi ya kushambulia.
Ushauri. Ndio. Ndio. Pia ushauri Ndio.
Kwa hiyo hawa ni washambulizi, hawa ni walinzi.
Alafu pia hapo unaweza kunywa maji kidogo kama unayo. Kisha referee akiamua watu warudi, watu watarudi.
Kwa hiyo akirejesha mchezo huu unavyoendelea sasa, utakuwa unatueleza ni nini haswa kinachoendelea tukiwa upande huu wa mechi.
Sawa sawa.
Labda
Sasa referee ameamua muda umeisha. Sasa wanapaswa kurudi tena waanze kucheza huu mchezo. So unaona wanajipanga. Kumbuka nilikwambia kila mtu ako na pahali pake pa kucheza.
naam.
Hauchezi tu pahali popote. Kama zile mchezo zingine, soka, unajua position yako ni hii, mimi nacheza huku, nafaa kufanya hivi.
Namwona mchezaji Victor ameingia.
Victor namba 1 huyu. Yeah.
Kwa hiyo sasa yeye ndio mshambulizi.
Ndio, yeye ni mshambulizi, anajaribu.
Na wale
Unaona? Nikikumbusha kidogo, unaweza fanya kitu yoyote, unaweza ruka juu, waweza pita chini, mradi tu upate pointi. Kama ni moja, hiyo ni moja. Nakumbuka ukigusa watu wanne na uvuke laini, kumbuka hizo ni pointi 4 na hao wote wataenda nje. Hiyo utakuwa umesaidia team sana kwa kuleta point mingi mara moja. Ndio.
Kwa hiyo huyu mchezaji tunamwona bado hajagusa mtu.
Huyu John ndio hajagusa mtu. Ndio sasa anajaribu, lazima ukue na una shuffle miguu ndio uweze kupata point. Ukienda chini simama
Kwa hiyo wale walioshikana wawili wawili pia wanazuia asiwaguse, na huku akishawagusa wanamfuata sasa wamshike.
asiwaguse. Wakiingia too deep anataka kugusa, wata make sure wanamshika ndio asivuke laini na achukue ashike watu watatu na watoke. Ndio hivyo, kama vile ameshikwa.
Na kugusa yule ambaye aliyegusa na kushikwa, nimeona kwamba amegusa yule nambari 10 na mguu. Kwa hiyo Mgusa sana upande kiungo chochote cha mwili.
Ndio. Kitu chochote, kitu chochote.
Aha.
Hata waweza mguza nywele, waweza mguza magoti, unaweza watumia mguu. Bora tu pointi. Ndio.
Kwa hiyo nini kinaendelea sasa?
Sasa huyu, hiyo ni point.
Hiyo ni point. Aha.
Ameruka huyu na amemgusa.
Na akamgusa na akashika laini.
Sasa huyu ataenda nje, ule huyu watamhesabia point moja kwa timu yao.
Aha. Aliyeguswa anatoka nje, lakini wameshikwa wawili wawili. Kwa hiyo ukishikwa jozi nzima la watu wawili linatoka.
Wakishikwa wawili.
Ehe.
Wakishikwa kama huyu vile ameshika, huyu ataenda nje, ule atapewa point moja.
Ehe. Kwa hiyo
Sasa wanapungua, unaona wanapungua, wanabaki watano. Mpaka vile watashika huyu, kisha warejeshe mtu mmoja, yule ambaye alitoka wa kwanza. Unaona? Huyu pia ameshikwa, atatoka nje. Sasa wamebaki wanne. Na katika huu mchezo lazima ukiingia kuraid, lazima wanasema counting, lazima useme kabaddi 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 kwa muda wa sekunde 30.
Aha. Kwa hiyo lazima ukuwe unatoa
Umepewa sekunde 30 kutafuta point hapa.
pale ambapo utagusa.
Ndio. Sekunde 30 peke yake, zikiisha utatoka.
Na huyo kama alivyofanya, nimeona huyo mshambulizi mmoja ameingia akashindwa kutoka alipogusa mtu na akashikwa.
Ndio? Ndio.
Kwa hiyo ukishikwa unatoka.
Akashikwa. Sasa ukishikwa, point ni hawa, point ni hawa walinzi, hiyo ni point ya walinzi.
Na wale walinzi.
Alafu kisha wanaleta yule ambaye alitoka, alitolewa. Sasa unaona wameongezeka tano, wamekuwa watano sasa. Unaona? Kama hiyo sasa ameshika watu wawili. Wawili sasa hawa wanatoka, kisha timu ya huyu itapata point 2. Sasa wamebaki watatu.
Aha.
Wacha tuone watafanya vipi.
Kwa hiyo wakikushika wale walinzi unarejesha mtu mmoja ambaye aliondolewa.
Ndio? Wa kwanza, yule wa kwanza kabisa. Sasa pale katika bench wamejipanga. Yule alishikwa wa kwanza anaenda anakaa wa kwanza. Yule alishikwa wa pili, hivyo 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 mpaka mwisho
Kwa hiyo kwa sasa tunaona kwamba ameshikwa kabla ya kutoka na mwingine akaingia.
akaingia.
Aha. Na labda utueleze sasa jinsi ambavyo mchezo huu unaendelea, wewe kama captain wa timu hii ama nahodha wa timu hii, je, ilikuwa kuwaje mpaka sasa ukachagua wewe kabaddi? Mbona mchezo wa kabaddi?
Mi kwanza kabisa
Ulijuaje mchezo huu? Manake wengi wa Wakenya wanasema kwamba hatujui mchezo huu ni mchezo upi. Wewe ulijuaje mchezo huu mpaka ukaucheza sasa umekuwa captain?
ndio. Kwanza kabisa mimi nilikuwa nacheza mpira kitambo kabisa nikisoma, lakini wakati unamaliza shule unafika mahali unakuwa sasa huu mpira huwezi kulipa, huwezi fanya kitu yoyote, inabidi uache sababu kuna majukumu, lazima uende utafute kazi maybe ufanye, unaona. Sasa mimi nikiwa katika gym moja hapa town inaitwa Penthouse Gymnasium, nilikutana na yule ambaye anasimamia hii kabaddi, ni mwanadada anaitwa Laventa Uguta. Yeye ndiyo alinieleza kuhusu huu mchezo. Akaniambia nikuje niuone, mimi naweza cheza. Nikasema ni sawa, siwezi kataa kwa sababu hatujui kesho yetu iko aje. Sasa mimi wakati nilienda kuona nikapata ndio mchezo unaanza around 2014 hapo hivyo. Sasa hiyo wakati hatukuwa tunacheza kwa hata hii mat, hatukuwa na wachezaji wengi, lakini nikachukulia tu ni sawa, naweza jaribu kucheza. So kutoka hapo mimi nikaendelea tu kucheza polepole, kujifunza hizi skills vile ambavyo unafaa kufanya mahali fulani. Kutoka hapo ligi ikawa inaanza kule India, sasa professional league, wakahitaji foreigners from different countries. Sasa mimi nikajipata mimi mmoja wao napaswa kuenda kuwakilisha Kenya kama foreigner. Sasa mimi nikaenda timu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Puneri Paltan kutoka Pune City in India. So hapo ndio nilienda nika gain more skills, nikapata kujua hii game ilianza vipi, unaona imekuwa na umaarufu mgani. Kule India hii game ni kubwa sana. Hata wale players wanalipwa vizuri, kuna clubs mingi sana watu wanacheza. Na sasa hivi vile unaona tumesonga sana mpaka tukicheza mahali kama hapa kwa mat ni kitu nzuri sana. Watu unaona wamevaa jazi za Kenya, wengi wamewakilisha Kenya Kwa tournaments tofauti kama juzi Dubai.
Hivi mmewakilisha Kenya katika tournament ngapi na mmefika kiwango gani katika mchezo huu wa kabaddi?
Ile naweza kumbuka vizuri ni 2016 World Cup. Tulienda kule India, city ambayo inaitwa Ahmedabad. Kule tulicheza vizuri sana, tukaweza kutoka namba 5, tukapewa most emerging team. Kwetu ilikuwa ni kitu mzuri sana kwa sababu hiyo ndo ilikuwa tournament yetu ya kwanza kwenda kwa big stage. Hatukuwahi fika mahali kama hapo, but tulienda tukacheza na team kama USA, Argentina, India na tukajipata kumbe Kenya pia si mbio tu peke yake, si soka, si hizi rugby, but kumbe hapa pia tunaweza cheza. So from there tukajipata tuko sawa mpaka sasa sisi ndio number 1 Africa.
Ni mchezo ambao pia unaomba mengi kutoka kwa raga na mieleka. Je, kuna wachezaji miongoni mwa wachezaji wako ambao labda wamecheza raga hapo awali?
Ndio, hata si raga peke yake, mpaka hata mpira. Kuna wale ambao walikuwa wanacheza basketball. So ni mchezo tu ambao ukijiingiza utajipata siku moja, siku moja baada ya siku, siku moja baada utajipata huu mchezo unakuingia, unakuingia. Kisha utajipata unakuwa professional. Sasa hapa kila mtu anajua kucheza role yake. Wakati mimi nilikuwa naingia sikuwa najua kucheza role yangu. Mimi nilikuwa naenda tu juu wanasema naenda uraid, mimi naenda tu. Lakini sasa hivi najua ni kuna ikifika watu 4 unapaswa kufanya nini, ikifika watu 5 unapaswa kufanya nini.
Tunaona kwamba kuna wanadada miongoni mwenu na mandugu ambao wako miongoni mwenu.
Ndio.
Je, kuna timu ya wanadada ya kabaddi humu nchini Kenya?
Ndio, kuna wanadada wetu kama vile unaona wale huko, huyu, huyu, wengi hawajakuja juu ya shughuli tofauti tofauti. Lakini pia kunayo timu na timu ya taifa ya wanadada na pia wanafanya vizuri sana. Nashukuru kwa kazi yenye wanafanya. Mchezo huu si rahisi sana na pia si ngumu, lakini hao wamejaribu sana mpaka wakafika kiwango fulani yenye wanaweza cheza kwa big stage kule nje.
Labda imefika sasa wakati wa kuzungumza na baadhi ya hao wanadada ambao wamejiwasilisha hapa.
Ndio.
Watueleze tu, labda tukianza na huyu aliyoko hapo, utampa maiki, atasimama aweze kusema nasi. Kwanza kabisa utaanza na majina yako, alafu tueleze mbona ulipenda mchezo huu wa kabaddi.
Kwa majina ni Primrose Obala. Mchezo wa kabaddi mwanzo kabisa nilipenda kwa kuona. Kuna wakati tu nilikuwa naupitia kwa YouTube, nikaangalia, nikautazama, nikaona ni mchezo mzuri, very interesting. So mimi mahali nafanya kazi na NYS. Ndipo president wa kabaddi Madam Lavender alikuja akaintroduce kwa vijana wale wetu ambao wako huko wachache, tukaweza kuona vile unachezwa na tukaona ni mchezo interesting. Ni kwa hivyo hatujaicheza kwa muda sana, kwa muda kama wa mwaka moja miezi 2 hivi, lakini tukaona ni mchezo mzuri, na kwa maana kule tuna vijana wengi wadogo ambao pia kwao ni mchezo ambao tukiwafunza wale wanapotoka pale kuelekea upande tofauti Kenya, kaunti zile tofauti, pia wataweza kuintroduce mchezo kwa sababu bado haujakuwa sana.
Labda wewe umecheza kwa muda gani na umewakilisha Kenya katika maeneo gani katika mchezo huu?
Nimecheza kwa muda wa mwaka moja miezi 2 hivi. So far tumecheza tu Tanzania na Uganda.
Na katika uga huu wewe ucheza eneo gani? Je, wewe ni mshambulizi ama wewe ni mlinzi katika uga?
Mimi nacheza upande wa kushambulia kama raider na pia nacheza upande wa ulinzi. So angalau ni mzuri kucheza kama mara mbili hivi, kwa sababu mchezo ukianza lazima nyote muendane. Ndo wakati unaenda kushambulia na pia kuna wakati ambao unakuwa kama mlinzi.
Kwa hiyo kama wanadada ambao labda wako kule nje wanasema huu ni mchezo mgumu sana, ama wanajizuia kufika katika contact sport nyingi katika taifa hili, wewe unawaambia nini? Maanake tunakuona wewe ni mwanadada umecheza mchezo huu na upo.
Ningependa kuwapa encouragement waje, kwa maana huu mchezo si mgumu, ni kupiga tizi kidogo, ukuwe na physical fitness ile uweze kujikakamua and then uongeze speed yako kidogo. Na ni mzuri sana kwa wanadada, kwa maana pia kule nje si wanadada wengi ambao wameweza Kujimudu katika huu mchezo. So tukiangalia muda ambao wanadada wa Kenya wamecheza ni mdogo, lakini tukifika kule nje nguvu zetu bado ziko sawa. So ningependa kuzungumzia especially wale wanadada wetu wenzetu wa Kenya hapa. Ni mchezo mzuri, waungane na sisi. Huwa tunakutana pale Kasarani kila siku, Monday to Friday. Waungane na sisi, ule ambao anaweza kuwa ako na angependa kuweza kujifunza. Kingine pia ni vizuri waangalie pale kwenye mtandao kama YouTube kuweza kuelewa ni mchezo ambao unakaa aje. Kwa maana usipoweza kuangalia kidogo, kuelewa ni ngumu.
Labda nguvu za mchezaji ambazo zinahitajika ni zipi? Kama labda dadangu yuko mahali nyumbani na anataka kuwa ni mwenye kucheza mchezo huu, labda awe wa kimo gani ama awe wa size gani?
Haya, kwa kucheza kabaddi hii triangle ni lazima mwanadada uwe angalau 75 kurudi chini. 75 kurudi chini. Na pia usiwe light sana. Kwa maana pia ukiwa light sana pale kwa kudefend pia unahitaji nguvu. Lakini mara nyingi hatuangalii weight sana. Bora usipite 75 kwa wanadada.
Naam.
Ukipiga ile zoezi yako vizuri utaweza.
Labda tupate maoni tu ya mwanamume mwingine ambaye yuko ndani ya mechi hii ama mchezo huu, ili nao tuweze kujua ni vipi ambavyo ni mbona alichagua mchezo huu na iweje ameweza kuchagua mchezo huu. Labda nani matata hapa kabisa katika mchezo huu? Jim nani?
Kiswahili kidogo.
Asema Kiswahili kigumu. Labda utueleze kwanza, Jim unajulikana kama Jim nani, alafu mbona kabaddi, mbona mchezo wa kabaddi?
Oh, naitwa James Obilo. Kwa kiwanja, okay, kwa kiwanja wananiita Jim.
Shikilia tu mic vizuri. Ehe.
Hiyo ni jina ya mtaa. Kabaddi, okay, nili graduate 2016 and between hustles hakukuwa na kitu ilitokea. Then Madam Leventa akani approach juu nilikuwa napenda ku train kwa gym sana, so akaniambia kuna hii game inahitaji nguvu and juu akaona niko na strength akani introduce. Then from there siku ya kwanza nikaenda nika watch game, nikaona naweza icheza. After 6 months training tukaenda World Cup na nikatoka huko na record, world record. Kuna kitu tunaita super tackle. Hiyo kama wachezaji wako tatu, wawili ama mmoja. So mkishika raider, hiyo inaitwa super tackle, mnapewa 2 points. So in a single game nilipata 4 super tackles
Kwa hiyo huyu ni record holder wa super tackles 4 katika mechi moja.
kwa mechi moja.
Je, rekodi yenyewe imevunjwa?
Bado ndo tunaenda World Cup tena, tutaona kaa tutaivunja ama na hiyo same game tena nilikuwa na 13 points, hiyo pia ilikuwa record. So ni rekodi mbili.
Kwa watu ambao wapo humu nchini na bado hawajatambua labda talanta zao katika michezo mbalimbali ambazo zinachezwa humu nchini na wanataka kujiunga na mchezo huu, wafanye nini?
Oh, ukitaka kujiunga na Kabaddi, kwa tuko Facebook, tuko Twitter, tuko Instagram, Kenya Kabaddi Union. Unaweza tu inbox anytime, tutapata message and we will respond. Another thing, tuna train Kasarani Indoor Arena underground. From Monday to Wednesday, tuna skip Thursday ni rest day, alafu tuna train tena on Friday. So hizo siku from 6 hadi saa 2 tuko hapo, utatupata and unaweza join Kabaddi, or you can follow us on Twitter. Any player, if you talk to any player, atakujulisha everything about Kabaddi na unaweza join.
Na labda useme tu katika mchezo huu huwa tunaona michezo mingine iko na majeraha mbalimbali, japo mna hii mat ambayo mnachezea. Je, kuna majeraha ambayo yanatokana na mchezo wa kabaddi ikiwa ni contact sport?
Yeah, juu ni contact sport, ni kama rugby, watu wanapigana, kuna hiyo mvutano, kuna majeraha. Mimi kwanza niko na injury ya shoulder na ankle, lakini juu tunataka game ikuwe strong, hakuna haja ukipata injury ukae. The more una train ndo the more una learn. So injury ziko, but tuko na physio pia na madamu wetu pia anatupelekanga hospitali.
The more.
So whenever a player amepata injury, we take care of the players.
Haya. Sawa sawa, na labda captain atarudi hapa tena tueleze neno moja tu kutoka kwako captain, labda ukiwa wewe ndio nahodha wa timu hii ya kabaddi ya taifa hili la Kenya, kwa wale watu ambao wapo kule nyumbani na wanataka kujiunga na mchezo huu, je, kuna malipo ambayo wanalipa na je, wafanye nini? Wawe ni watu wa kimo gani ama urefu gani?
Kwanza sport haichagui miaka, haichagui unakaaje, wala we ni mkubwa, we ni mdogo. Kile kinafanya tu unaweza cheza ni fitness.
Kwa hiyo kama mimi naweza,
Unaweza, hata wewe tunakuhitaji. So sisi tuko Kasarani na tuna train hapo Kasarani indoors. Hapo ndio unaweza tupata. Mtu yeyote yule ambaye anataka kujoin unaweza tupata.
kuna malipo yoyote ya kujiunga na nyinyi?
Kuna wale ambao wakichukuliwa wanaenda kucheza kuenda kuchezea timu ya taifa. Kwa mfano mnaenda kule Dubai. Kuna wale lazima mtalipwa kwa sababu pia sports siku hizi ni kazi, si kama kitambo. Lazima utalipwa. Ndio.
Na kwa hiyo ni mchezo ambao umewapa ajira watu katika timu yako, wanajimudu na mchezo wa kabaddi.
Kabisa. Kabisa. Hata kwa kusisitiza, kwa hiyo tuko na madamu wetu yule ambaye ametusimamia. Anaweza eleza mengi zaidi, na pia kuna wale players ambao wako na history. Anaweza kukuambia wametoka wapi, sasa wamefikia wapi through huu mchezo.
Aha.
Yeah.
Labda tutazungumza na huyo madam ambaye umemwita madam ambaye huwa anawasimamia kwa dakika moja, manake muda unaendelea kutupa kisogo. Labda utueleze tu kabaddi umeitoa wapi na umeifikisha wapi katika taifa hili?
Kwanza kabisa nashukuru Citizen TV, wamesimama na sisi tangu tuanze 2014, tukaenda kule hadi Murang'a. Ukienda YouTube utaona story mingi sana Citizen imefanya, wamejaribu kutupatia exposure. Kabaddi tulianza 2014. Tukianza huu mchezo ilikuwa ukiambia mtu kabaddi anakuuliza hii ndo nini jamani, haelewi, inalipa inafanya nini. Kwanza kabisa nishukuru hao wachezaji kwa kujitolea kwanza kucheza huu mchezo wenye ni rough sana na kucheza bila kulipwa. Hadi saa hii imefika mahali tunalipwa pesa, wachezaji wanasafiri wanaenda kule wanapata ajira kwa hii pesa. Saa hii peke yake next week tutaenda, captain ataenda, Victor Nyango na and Patrick Nzau wanaenda kule professional kucheza, wanalipwa pesa nzuri sana yenye wanaweza jikimu kimaisha.
Kwa hiyo ni mchezo ambao unaweza kimu wa Kenya kimaisha.
Yeah. Na hata saa hii mchezo huu umeingia kwenye defense, na hata polisi saa hii wanacheza, maanake hii mchezo italeta ajira hivi karibuni. So tungeambia vijana wengi kule nyumbani wa join sport. Sport is good for afya, unajua ni nzuri kwa afya yetu.
Naam. Naam. Shukran sana. Na basi hivyo ndivyo mambo yalivyo, mpenzi mtazamaji.
Sawa, nashukuru.
Sasa tumejifunza mengi kuambatana na swala zima la kabaddi katika taifa hili la Kenya, na ni mchezo ambao wale ambao wanacheza na timu ya taifa ambayo tuko nayo hapa sasa imetuambia ni mchezo ambao unaweza ukakuletea wewe ajira. Na kama anavyopenda kusema sana Rashid Abdalla ambaye namrudisha usukani huu kwake, ni zingwi zingwi lipe nguo ulione mashaua, hadi pale ambapo unajaribu ndipo basi utajua kweli unaweza.
Hassan Mugambi, mimi nilikuwa nasubiri uvae sare hizo na wewe. Manake kuna alama umezikosa kwa watayarishi na waelekezi. Nilikuwa nasubiri wakupe alama kadhaa wewe ama Ndong, lakini kwa sisi tutakuweza kuendelea baada ya muda usiokuwa mrefu, maana kuna mengi ya kuweza kuyazungumza. Lakini tuvute pumzi kiasi, tukirudi tuweze kumaliza hapa kabla ya kuweza kwenda upande wa pili.